Bubu. Ndugu zangu, mpaka tunayafanya haya yote ni kwa sababu nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii ina utulivu, ni kwa sababu nchi hii haina udini, ni kwa sababu nchi hii haina ukabila, ni kwa sababu nchi hii wote ni wamoja. Nchi hii ndio nchi pekee Mungu ameibariki kwa mikono miwili. Wakati tunakaa pamoja hapa, hakuna mtu aliyekuwepo, na mpaka nyie ni mashahidi, anayemuuliza mwenzake, wewe kabila gani? Wewe dini gani? Wakitokea watu wanaotaka kutugawanyisha kwa ajili ya dini, watu wanataka kutugawanyisha kwa ajili ya ukabila, Watanzania wamenituma. Watanzania tuko milioni 68. Watanzania milioni 67 wamenituma. Toa hao milioni 1. Wameniambia, Steve, nenda kawaambie Watanzania. Nenda kawaambie Watanzania. Tutadumisha muungano wetu. Tutadumisha dini zetu. Na dini zetu, makabila yetu hayana nafasi ya kutugombanisha, bali yana nafasi ya kutuunganisha sisi wote kuwa wamoja. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya kama taasisi ni kwa sababu sisi wote ni nini? Wamoja. Ni kwa sababu tuna jukumu la kuwasaidia Watanzania wenzetu, na tuna jukumu la kuijenga taifa hili, hili taifa la Tanzania. Hakuna mtu atakayetoka Msumbiji, Uganda, Kongo aje ajenge nchi hii. Nchi hii itajengwa na mwananchi mwenyewe ambaye ni mimi na wewe. Tunataka kuondoa umaskini, lazima tukubaliane sisi kwamba tuna shida, tunataka tuondoe umaskini. Tunataka kuwa matajiri, lazima tukubaliane sisi Watanzania wenyewe. Tunataka kuondoa umaskini. Tunataka afya bora ya mama na mtoto, lazima tukubaliane sisi. Tunataka afya bora ya mama na mtoto. Tunataka majengo mazuri, lazima tukubaliane sisi. Tunataka kumsaidia mlemavu, lazima tukubaliane sisi. Tunataka taifa lenye amani, lazima tukubaliane sisi. Tunataka mshikamano na kujenga muungano bora, lazima tukubaliane sisi. Hakuna mtu atakayekuja kutushauri. Leo hii Marekani zimeungana, limekuwa taifa moja. Kwa nchi za Afrika watu wanatushangaa, nyinyi mnaishiji? Mbona mna upendo mno? Nyinyi mnaishiji? Mbona mnaungana sana? Wana shida ya siku moja kutuona tumegawanyika. Hilo jambo kamwe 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 halitowezekana. Sisi ni wamoja. Tufike muda tukubaliane. Tukubaliane katika misingi ya kulijenga taifa hili. Asitokee kimwambulukutu. Narudia hapo. Asitokee kimwambulukutu akataka kutugawanyisha kwa sera yake na tamaa zake. Sisi kwenye udini hatupo, kwenye ukabila hatupo, kwenye muungano tunadumisha, kwenye kusaidiana ndio kazi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tunaelekea Pwani, tunaenda Kibiti kule, Rufiji, kuna mahitaji, kuna wenzetu walipata mafuriko. Kesho tutakuwa hapa, tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kuchosha. Tukitoka hapo tutaenda Morogoro, Kilosa. Pale napo tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kutosha na baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya ndugu zetu waliopata mafuriko. Lakini tukitoka hapo tuna safari nyingine ya kanda ya Ziwa. Tuna safari ya Bukoba, Mwanza na Musoma. Na kwa huko tumeona Watu wanahitaji uhitaji kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tunagusa. Kuna mikoa mingine ina afadhali. Kuna mikoa mingine ina afadhali. Kwa kushirikiana na ndugu zetu hawa na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, niahidi vijana wenzangu, niahidi wazee wenzangu, niahidi mama zangu, niahidi dada zangu, niahidi wadogo zangu, taifa hili sio taifa masikini. Ukizaliwa Tanzania wewe tajiri. Ukizaliwa Tanzania wewe una amani. Ukizaliwa Tanzania kuwa na juhudi na maarifa utafanikiwa. Hatuko nyuma sana, nyie ni mashahidi. Kadri ya siku hadi siku hadi siku hadi siku hadi siku tunazidi kusonga mbele. Tunaona sasa hivi wafanyabiashara wakubwa wanafanya biashara zao. Tunaona sasa hivi nchi inasonga, hamna tena huo umekatika huo, mambo yanaenda. Tunaona sasa hivi mifumo mbalimbali na ukwetu upande wa sanaa. Pomuona hapa mwenyekiti wetu wa wasanii Tanzania, waigizaji, Bwana Mchoma. Bwana Mchoma bwana, wamerudi bwana toka Korea. Kawaambie wamerudi bwana. Na ikiwezekana wataenda tena. Sasa tunashukuru. Kwa hiyo wheelchair hii ya mama ambayo ndugu zetu hapa, can you talk for everything?
Yeah, sure.
We say thank you. Very good. Thank you. Talk, talk, talk.
First of all, it is our pleasure and honor to be here.
Well, come there, come there.
My voice.
No voice, eh? Come, come. Talk, talk. Two, two.
Okay. Okay, my name is Dolores. This is our general manager, Mr. Zhang. So we are coming from Guangzhou Taihe Metal Mining Company Limited. As a Chinese foreign company to be in Tanzania, we understand that as a company, we have to shoulder the social responsibilities. Even though we're here, we're not here for a long time, but we wanted to make a meaningful impact on the society. And we feel sorry when we heard Mr. Steve, he told us about some situations about the disabled kids and other local Tanzanians, and we feel sorry. So we wanted to make a contribution to this foundation as well as the general large. We are sure that in the future, as our company progress and develop, we will make more impact and contribution to Tanzania. And we hope this day will happen soon. And with each other, we will build a bright future. Thank you.
Thank you. Wanaongenge huo. Vitu vinateleza hivi. Sasa wewe ndio utajua nimekutana nao vipi, nimeongea nao nini. Watu hawaelewagi hivi vitu. Watu hawaelewi vitu. Watu tumedisturb. Kama mlivyomsikia alichokiongea. Kama mlivyomsikia alivyoongea, we say kwamba ndio hivyo hivyo. We say kwamba atakuwa pamoja na sisi for everything. Chochote tunachohitaji wako pamoja na sisi, wataendelea kutusupport kadri ya siku hadi siku. Pale tunapowahitaji wapo tayari, milango yao iko open. Unajua, leo nataka niwaambie nyinyi waandishi kitu kikubwa sana, kawaambie. Sio sifa kuzaliwa Tanzania ukakimiliki Kiingereza sana.
Hii niko serious sana. Kumiliki Kiingereza sana ni kupoteza mila na desturi zetu. Tunapoteza miko. Kumiliki Kiswahili ni kulinda heshima ya taifa letu. Na ndio maana sasa hivi dunia inakihitaji Kiswahili. Dunia inahitaji Kiswahili. Ukienda China pale kuna darasa kabisa la watu wanataka kusoma Kiswahili. Wakenya wale wanalilia Kiswahili fadhaa. Ukienda Namibia, mimi nimerukaruka kila siku nawaambia mimi naruka sana majuu. Umeelewa bwana? Watu wanalilia kufanya Kiswahili kuwa ndio lugha ya dunia. Wakati wa China wanatafuta nao wakijua Kiswahili, na hata kuna Watanzania wanatamani kukijua kinini? Chinese. Sasa mimi sio kwamba mimi sipendi sana, mimi nikiamua kuongea English hapa hakuna. Hakuna kwenye taifa hili anakijua. Mimi naongea, siongei English, mimi napiga ung'eng'e. Napiga ung'eng'e. Lakini mimi nimezaliwa Tanzania, nataka kulinda kitu kinachoitwa mila. Kwa hiyo sioni kama kina mantiki sana, lakini kwenye business ndio naongeaga na wenzangu. You can talk English for everything. Kwa hiyo hilo nalo nikataka ndugu zangu wajue, ili kulinda heshima ya nchi yetu, Kiswahili is matter. Na lazima hii tubebe, Swahili is matter. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, niwashukuruni sana. Sasa twende katika tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi ni kukabidhi wheelchairs. Na wheelchairs ya kwanza ambayo mfumo wake ni hii hapa, ambayo tutaikabidhi, alafu ndugu zangu wale walete zile wheelchairs huku mbele ili waandishi wetu warudi nyuma. Sasa tuwakabidhi watoto wetu wheelchairs. Kirudi nyuma hivi.